Mnakwenda watu watatu mpaka wanne. Ukiangalia mfumo wa Barcelona ya miaka ya zamani akina Xavi, Iniesta, Hernandez, Nazuri pamoja na Messi walikuwa wanacheza triangle formula. Unakumbuka triangle formula?
Watu wanapiga pasi mpaka wanapagawa.
Yes. Kwa wakati wanakwenda kuplace wakiwa watatu, maana yake wanafanya hunting packs, kuwinda mpira kwa haraka ili ku restore kwenye miguu yao, kwenye maa yao. Unaelewa? Ni rahisi kumtengenezea pressure adui kama mkienda kwenye hunting packs. Mko wanne wakati mnamfuata hivi. Maana yake striker anapiga pasi mkaa, mtachukua mpira. Mtaanza build up phase vizuri. Mnaona vizuri? Hiyo ndio hizo ndio zinazungumzia gegen pressing pamoja na nini? Na hizo core principles zake ambazo faida yake ni nini? Faida ya mfumo wa gegen pressing. Moja, ku regain the ball quickly. Kurudisha mpira haraka ukipotea haraka. Unaona vizuri?
Ushaurejesha kwenye
Unaona kwenye himaya yako. Tatu, to create chances of scoring. Kutengeneza nafasi nyingi za nini? Za kufunga. Sio, unanielewa vizuri? Hiyo ndo duniani kote mfumo huu ulidumu miaka mingi barani Ulaya, Ujerumani, South America, wakatawala mpira huu kwa kutumia huu mfumo wa gegen press. Ndio soka ambalo analifanya mwalimu Fadlu. Angalia namna ambavyo timu ikipoteza mpira klabu ya Simba, Yusufu Kagoma anarudi kwenye eneo la back four, anakuwa anacheza juu ya mstari wa juu wa ulinzi, back four inakuwa salama, yeye anarudi pale. Fabrice Luamba Ngoma anarudi kwenye eneo lile lile, lakini wings zetu zote zinarudi kwenye eneo la katikati, wanakuwa ni wakabaji na wao. Maana yake unazungumzia Kibu Dennis anarudi, Mpanzu pia anarudi, lakini kiungo namba 10 Jean Charles Ahoua naye pia anarudi kwenye eneo la juu, anaongezeka kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo mnakuwa wachezaji watano kwenye eneo la katikati. Hapo hujaipikia back four, utapita?
Ah, ukatoboi.
hauwezi ukapita pale.
Hiyo ndio ile tunasema core value ya rest defense. Sio na vizuri? Mkichukua mpira sasa mkaanza kushambulia, maana yake watu wote wanapanda nyuma na baki watu hawa. Shemaruna nani? Abdulrazak Hamza. Maana yake fullback namba 2 Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wote wanakwenda kuwa wapigaji kona, wamwaga maji wa kwenye maeneo ya flanks. Unanielewa? Yes, huku viungo wetu katikati wanapanda kwenye eneo la juu, kwenye cycle of arc. Washambuliaji wetu wanakuwa ni box la mwisho, winga wetu Kibra Dennis wanakuwa eneo la mwisho. Kwa hiyo ni rahisi kuwa wengi kwenye box la mpinzani, nyinyi mkiwa wamiliki mpira hampati magoli hapo. Ndio mfumo anaofanya. Kwa alivyotoka Elie Mpanzu, mwalimu akaona kwamba hawa watu wameshapata ushindi, muda unakwenda, most of time wanakaa nyuma ya mpira, wanazuia. Nikiangalia namna ambavyo wanacheza Jean Charles Ahoua, uwezo wa kuifungua hii defense ni ngumu. Nafanyaje? Nimuingize mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kukimbia sana, atakayekuwa na uwezo wa kukimbia na mpira, running with ball, dribbling with speed, with anticipation, kwenye eneo la inner half space. Nani mwenye uwezo huo? Mtu ambaye ana uwezo wa kuficha mpira, kuhide mpira miguuni mwake, usipotee kirahisi. With age ambayo anayo Ladack Chasambi, fitness ambayo anayo, with speed ambayo anayo, akawa ndo mtu sahihi wa kuweza kuingia kwenye ile eneo. Na umeona alivyoingia, moment tatu ambazo zitengeneza, na kuna moment moja ilikuwa ndo goli ambalo la pili tungefunga sisi, kama unakumbuka, ikawa offside.
Ilikuwa kama counter attack fulani.
Akaichambulia kama counter attack, akadondoka chini, kainuka, kaitoa pass kwa Jean Charles, Jean Charles kakosa, bahati mbaya alikuwa kwenye offside position. Ndicho alichokifanya nani? Ladack Chasambi, na unaona sababu yake imetulipa tukaweza kufanikiwa.
Mimi nataka tutolee tofauti kidogo kwa namna ambavyo tunamtazama Chasambi na Elie Mpanzu. Mmoja kati ya wachezaji wa kimataifa ndani ya Simba, Mpanzu, na amekuja kwa ajili ya kufanya mabadiliko makubwa sana. Lakini tunamwona Chasambi ni mtu ambaye kidogo ameonyesha uhai kwenye namba yake. Na ni ngumu sana kuona aina ya uchezaji wa Elie Mpanzu kuja kufanyiwa
Mabadiliko.
Competition kubwa na Chasambi. Ni kitu ambacho kidogo kinakuwa kina utofauti. Kwa namna ambavyo umemtazama Chasambi, unaona ana utofauti gani na uchezaji wa Elie Mpanzu?
Hapo hapo kabla hujajibu Dr. Mo, kwa Elie Mpanzu watu wengi wanasema kama ana ubinafsi sana, anacheza na umimi sana, na utatujibia na hilo.
Labda niwaambie kitu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Mpanzu na Ladack Chasambi. Ladack Chasambi ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana lakini anacheza winga. Unaelewa? Yaani ame specialize kwenye wings, whether ya kushoto au ya kulia. Hiyo tofauti ya kwanza kati ya Mpanzu na nani? Na Dax. Mpanzu ni versatile. Anaweza kucheza kama winga ya kushoto, ya kulia au kiungo namba 10 au namba 9.
Zote anacheza Mpanzu, au hata center back namba 8 Mpanzu anaweza kazima. Hiyo tofauti kati ya Mpanzu na nani? Ya kwanza. Unaelewa? Tofauti ya pili, Mpanzu ana mwaka hajacheza. Unaelewa? Ana mwaka mzima hajacheza. Kumbukeni, alikwenda Ulaya, Genk, akarudi kufanya majaribio, akarudi, amekaa nje toka dirisha kubwa inaanza mpaka saizi hajafanya.
Akarudi.
Dadake amecheza.
Lakini Chasambi naye kacheza kidogo.
Dadake amekwenda pre-season na timu, lakini Mpanzu hajaenda pre-season na timu.
Kabla kupata majeraha.
Kwa mechi fitness ya Mpanzu na Daki ni tofauti. Sio unaelewa tofauti yake hiyo? Unaelewa? Na ndio maana unaona mwalimu alisema kwa sasa Mpanzu hawezi kumaliza dakika 90, ni mchezaji wa dakika chache mpaka pale atakapo kaa sawa.
Kasa.
Ulimuelewa Mwalimu Fadlu?
Nimeelewa Mwalimu Fadlu.
Ndio maana unaona dribbling yake ni nzuri, first touch yake ni nzuri, shooting yake ni nzuri, lakini bado kuna vitu vidogo vidogo haja improve, anahitaji muda mchezaji wa design hiyo.
Shooting.
He is a good player, lakini he needs time ya kukaa ili arudi kwenye mfumo ambao yeye alikuwa kama mchezaji bora
Na mnaamini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa anabeba timu kama ambavyo walipita Chama.
kabisa kabisa. Unaona jinsi ambavyo anacheza kuanzia mechi ya Costa ya CS Sfaxien, angalia alivyocheza, alivyosumbua eneo la pesa ya kushoto kule, mechi ya jana alivyocheza vizuri, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo anahitaji mtu mwalimu anampa exposure, ndio hiyo anampa dakika 60, 70, 65, 55 ili kuendelea kuimprove day after after day. Ni mchezaji ambaye akirudi kwenye mfumo wake, akirudi kwenye ubora wake, nawaambia mtamuimba sana nyinyi huyo Mpanzu.
Zile ni asilimia, wanasema asilimia 30 za Elie Mpanzu kama zile. Je, ikamilika asilimia 100?
Atakuwa mchezaji hatari sana. Angalia mechi yake ya kwanza Elie Mpanzu akicheza dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya kwanza pale uwanja wa Kaitaba.
Mechi ya kwanza hiyo.
Angalia namna anavyokimbia, mikimbio yake, positioning timu ikiwa haina mpira, off possession, lakini position timu ikiwa na mpira, in possession. Angalia, si unaona vizuri? Angalia, lakini angalia namna ambavyo anashika mpira, first touch ya mchezaji, angalia anavyofanya accuracy ya pass Elie Mpanzu, utajua kwamba this guy ana kitu kikubwa sana kwenye miguu yake. Angalia anavyoifungua defense kutumia ina half space. Kwa hiyo niwaambie tu ni mchezaji mzuri sana ambaye Simba tunaye, na tuombe Mungu ubora wake urejee kabla fainali ya msimu huu.
Finali ya
Si kombe la shirikisho, kwani unajua unakwenda mpaka hii ndio imeenda mpaka fainali.
Mpaka fainali kuchukua kombe au kama Yanga alipomaliza.
Sisi fainali paka kuchukua kombe.
wenzenu wana medali.
Wao wana medali za bati, sisi tutavaa golden medal na tutachukua kikombe cha dhahabu cha thamani ya bilioni 5 cha shirikisho mwaka huu tunachukua sisi. Ili hamjui?
Kwa Simba hii ambao wachambuzi wengi sana inaonekana kuwavua nguo, maanake akisema wanasema positive, wanasema negative, yenyewe inakuja kuwapa positive.
Kwani wachambuzi wa nchi wanajua mpira wengi? Wengi waza hawajui mpira. Ni wachache sana wanajua mpira. Wachambuzi wenyewe hata uwanjani hawaendi. Na wauliza swali, mara mwisho kuona mchambuzi uwanjani lini? Hawaendagi uwanjani.
Naona baadhi.
Naona baadhi
Wachache sana. Wengi hawaendi mpirani. Sasa utachambua kitu gani ambacho ukiangalii? Kwa mfano wewe ni mwandishi, huendi field kwenda kutafuta habari. Unapataje habari?
Haiwezekani.
Wewe dokta uende hospitalini kufanya medical consultation na wagonjwa. Unatibuje wagonjwa? Lazima ukafanye medical consultation, ujue shida ya wagonjwa, umtake history, unachukua vizuri, request vipimo, baadaye ukija umfanyie, umwandikie dawa apone.
Lengo lako hiyo.
Sasa wewe unakuwaje?
wanaandika dawa tu wenyewe.
Wewe unakuwaje dokta kuandika dawa tu hujamuona mgonjwa? Wewe sio dokta bana. Professional nje umsikilize, umtake history. Inaitwa medical history. Umsikilize alikuwa anaumwa nini, katumia dawa zipi, kaanza lini kuumwa, baadaye ndo request medical diagnosis, vipimo, akapime maabara, maabara akiconfirm kile ambacho unafikiria ndo umprescribe dawa, umwandikie dawa. Akatumia ceftriaxone 1 gram start, baadaye utaendelea basi cephalexin au metronidazole BID au TID.
Mambo yako haya.
Unaona vizuri? Sasa wewe sio humwangalii, unatibu kwa simu. Daktari gani huyo? Ndio hawa wachambuzi wenu mwanzoni mwa msimu walianza kuisema Simba vibaya, kwamba wanaipa nafasi finyu, Simba haifanyi vizuri, wanaipa nafasi kubwa Yanga.
Wanaipa nafasi.
Lakini leo ndio timu ambayo tayari barani Afrika Ni miongoni mwa timu ambazo zimeenda robo finali tayari za qualify.
Lakini umeona wajitafuta
Simba ikiwa ina mchezo mmoja wapi? Mkononi.
Tena nyumbani.
Tena mchezo wenyewe inamalizia kwenye uwanja wake nyumbani. Simba ndio timu pekee ambayo mpaka dakika hii imefungwa mechi hii. Mechi hii.
Moja.
Simba ndio timu pekee ambayo kila mechi ambayo imecheza tena mechi tano imepata goli.
kwenye kombe la shirikisho au wapi?
Uongo? Kombe la shirikisho.
Ah, nikajua na Champions League.
Ah, uongo. Sio na nzuri. Kwa hiyo Simba ndio timu bora mpaka dakika hii shirikisho barani Afrika. Kwa takwimu unabisha.
Lakini majirani zenu vipi?
Nani?
Yanga.
Ah, hao wazee wa vikao. Vikao kimefanyika jana, vikao vilifanyika before mchezo wa jana wakapata matokeo jana.
Ah, kile kikao kile dokta kweli.
Ibenge atake alama tatu, unafikiri kuna kumzuia Ibenge?
Lafulu Mkoko jana tumeuona wa Ibenge.
Kwambia Ibenge atake alama tatu acheze vile.
Na mpaka jana naweza kuhesabu watu.
Eh?
Hivi mnamjua Ibenge nyinyi? Ibenge atake alama tatu acheze vile. Mzee za Cuba Dr. Mohamed Hamis nawaambia nilipata za Cuba kwamba kuna vikao vilifanyika, vikao sita. Rais wa timu ile pamoja na kocha wa timu hii. Unajua kocha wa Mkongo yule. Wakongo si unawajua kuna mambo ya vikao.
Wakongo na Yanga kama wanapatana sana hivi.
Vikao vilifanyika sasa nakwambia. Vikao vya kukubaliana bara mafuta yasikazwe sana, ipako mafuta ikawekwa pale Zaburi 5, ndio maana wewe jiulize danga ya toto.
Nimeona sabu nyingi sana. Au ndo danganya toto?
Zaburi 5 mstari wa 6 imetumika. Zaburi 5 kasoma Zaburi 5 mstari wa 6 mpaka wa 7 inasemaje? Watu wakachukua chao bana nikagoli kamoja tu, basi ana shida. Usishapita fresh. Ndio jana umeona. Pale jana kwa mechi hamna vikao.
Kimbembe. Kwa maana yake kimbembe unakuja kukutana nacho hapa.
Kimbambe hapa na ili mechi ya tarehe 18 hiyo mechi Yanga akishinda hapo ndio atakuwa ameshinda kweli, kwa sababu ndio mechi haina vikao. Lakini mechi ya jana tulijua ni ya vikao vingi kwa sababu mwenzao alikuwa shapita.
Hiyo itakuwa ina vikao hiyo.
Yes, kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru benchi la ufundi ya klabu ya Simba, tuwashukuru viongozi wetu na wachezaji ambao wapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba jana tunatoka kimasomaso, tunapata draw ya alama moja ambayo imetuwezesha kufuzu mara 7 mfululizo.
Kwa vikao vilikuwa vingi sana.
Mara 7, kaandikieni tena nyinyi waandishi wa habari.
Ameandika historia.
Simba imefuzu mara 7 mfululizo kwenye mashindano ya CAF, maana yake mara 4 kwenye CAF Champions League, lakini mara 3 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio timu pekee imeingia robo finali mara nyingi kuliko timu yoyote ile unayojua wewe ukanda huu wa CECAFA.
Na mama kawapongeza.
Kaandikeni, msiache, msifiche fiche vitu, waambieni watu waelewe. Unajua Watanzania wengi hawaelewi. Na jana rais wa nchi Mtanzania namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye ameweka rekodi duniani. Sio, unaelewa vizuri? Rais ambaye anaupiga mwingi sana, ameipongeza klabu ya Simba kufuzu kwenda kwenye nini? Maana taifa la Tanzania liko mikono salama chini ya Simba Sports Club, na Simba ndio role model wa mpira wa miguu katika taifa hili.
Na nyie hamna dua, tunamtaka nani wala nani yote haya.
Yeyote.
Sisi hatuna calculator hizo, waachie watu wa QT bwana. QT ndio wanatumia calculator sana.
Kumbe kuna QT.
Kwani hujui?
Siwajui QT hawa.
QT wajui?
Siwajui.
Yaani form 4 unasoma miaka miwili. Sisi hesabu zetu tunapiga kichwani bwana. Sisi level yetu ni varsity. Hesabu zetu za kichwani. Wao sasa hizo wanaenda kununua calculator Kariakoo za kupiga mahesabu.
Soko jirani nazo pale.
Jumlisha, gawanya, zidisha, kutoa, magazi juto.
Wasema kakwetu wamewapa wanafunzi sasa hizo wamefungua shule. Washamaliza mambo yao.
Wewe fikiria ndio timu pekee ambayo haina furaha. Yaani jana wameshinda lakini hawana furaha.
Hawana furaha.
Sasa kwani furaha wanaitoa wapi? Kwani wameshafuzu?
Walimpiga CR Belouizdad hapa goli 4 ambaye anashiriki ligi moja na MC Alger kule Algeria.
Yaani sasa kwani mazingira ndugu yangu, tusubiri tarehe 18 dhidi ya MC Alger. Tarehe 18 na MC Alger amesema hiyo mechi anaitaka. Na MC Alger ana possibility mbili. Kuna form 4 kuna somo, kuna hesabu inaitwa possibilities.
Probability.
Probability. Wewe kweli umesoma form 4. Probability kutafuta possibilities. Unajua sasa possibility ya wao, chance yao wale kupita ni kubwa kwa sababu watoe draw au washinde wanaondoka. Possibility, kuna probability kwa Yanga kupita au kutokupita ni ndogo kwa sababu ana possible moja tu, yeye kushinda tu. Ina maana wale Waarabu wakija na mpango kazi, tactical approach ya away game, kutaka matokeo kwa Mkapa, Yanga anaweza akafa kifo cha mende pale, wakalia na kusaga meno kama kawaida yao, na wakaanza kufuza kocha tena.
Usachie ile umeiona na wafanya kazi.
Ipi?
Usachia.
Nimekwambia jana hakuna mpira wote, jana ilikuwa ni mipango. Mimi sina kwambia, mimi si ndo mzee za Cuba baba. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIP. Mimi ndo mzee za Cuba. Nikikupa taarifa ujue ni ya kweli. Vikao vimefanyika tunajua, na rais wao wa yule, rais wa wale na kocha walikutana Wiki moja kabla ya game. Na juzi hapa katikati wakakaa na kikao kupaka mafuta, shughuli ikae sawa. Kwa hiyo Zaburi 5 mstari wa 6 imetumika, washukuru wameenda. Ni kawaida kwa sababu hata CR Belouizdad na Ali umeiona kikao kile. Wale hujui?
Kizito sana.
Ah, wewe fikia CR Belouizdad amepigwa bao 6 na Ahly National Ahly uwanja wa nyumbani. Alafu anakwenda away tena anamfunga bao 1. Nyinyi mnajua Ahly na huyo Mwarabu. Kwa hiyo Waarabu wamepanga waondoke wawili. So mbona nyewe Waswahili mnasumbua? Ngoja tuondoke wawili tubebane. Kwa hiyo kikao kikakaa Zaburi 5 mstari wa 6, biashara zikaisha. Ndio jana sasa. Nzuri. Mechi ya hivi wewe Ibenge atake matokeo ile Kurubaya acheze vile.
Ibenge alionekana mpaka kukua.
Pokua acheze vile.
Kwambia Ibenge mpaka anaanza kuhesabu watu. Watu wamezidi au vipi?
Hakuna mpira wewe. Kwa hiyo pale hakuna mpira. Sisi tukiwa tushajua. Na niliwaambia watu wengi mnataka kubeti, betieni Yanga itashinda kwa sababu tayari kikao kimesha. Na wao nisikiza wamekula sana hela. Na asubuhi kuna mmoja asubuhi katumia 50,000.
Waibeti Yanga.
Daktari ulisema kweli bwana. Katumia 50 asubuhi.
Kwa umeokota kwa Yanga.
Sio mimi. Yaani niliwaambia bwana hii mechi Yanga ishakaa vikao vya familia. Kwa hiyo atashinda. Kwa hiyo ukitaka kubeti weka kwa Yanga kwa sababu tayari mechi ni ya vikao, hamna game hapo. Wanakwenda kujifurahisha sababu Ibenge ameshapita, kwa anamwachia mshikaji wake ili waze.
Sawa bwana, tukushukuru sana.
Kila la heri.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.